Au kwa lugha ya Kiingereza bilharzia ni ugonjwa ambao unaathiri aglabu watu milioni 200 kote ulimwenguni, ukiwa mojawapo ya magonjwa ya kitropiki ambayo yanapatikana kwenye mataifa yaliyo karibu na ikweta. Utafiti wa Shirika la Afya Ulimwenguni ukionyesha kwamba ugonjwa huu umekuwa ukijitokeza kwenye maeneo ya humu nchini zikiwemo kaunti za Machakos, Kitui na Makueni, jambo ambalo limepelekea Wizara ya Afya kuanzisha kampeni ya kusambaza dawa ili kudhibiti ugonjwa huu.
World Health Organization ilitambua ya kwamba kuna magonjwa ambayo hayahudumiwi vipasavyo, ni magonjwa 20 dunia nzima, na most of them ziko katika tropics na zikapatiwa jina kama neglected tropical diseases katika Kenya yetu na Afrika pamoja na nchi zingine kadha kadha wa kadha, kuwatambulishwa magonjwa mawili yachukuliwe nafasi na yapambanwe nayo kupitia zile njia ambazo zinaweza kuyaangamiza. Yale mawili ambayo tunayashughulikia wakati huu ni minyoo na bilharzia ambazo kwa vipimo tofauti tofauti mahospitali zetu zimepata kuonekana.
Ugonjwa wa kichocho au bilharzia husambaa kwa urahisi kupitia kwenye vimelea au minyoo inayopatikana ndani ya maji, na hivyo wakazi wakihimizwa kuhakikisha kwamba maji wanayokunywa ni safi na salama. Aidha, dalili za ugonjwa huu huenda zisijitokeze kwa haraka, na hivyo wakati mwingine mgonjwa huendelea kupokea matibabu ya magonjwa mengine bila ya kutibu ugonjwa wa kichocho.
Kama ni intestinal worms zinaweza kuwa ni nyingi na zimemnyonya mwanadamu damu yake, akapungua damu kwa kile kwa kimombo tunasema anemia, na mara nyingine kupoteza maisha. Na hata kabla ya kupoteza maisha, haya ni magonjwa yanaathiri performance ya binadamu. Kama ni watoto wa shule, unakuta mtoto ako pale shule na wakati wote tu analala kwa darasa, kwa maana hana damu mwilini na hana afya na hata hawezi fanya ile kazi ambayo anatarajiwa kufanya. Upande wa bilharzia ni ugonjwa ambayo uko na changamoto zake. Kuna ile bilharzia ambayo inatokea katika the intestinal system na kuna ile ingine inapitia genitourinary system, na mara kwa mara kama ni upande wa genitourinary system mgonjwa atakuja kwa hospitali kama anavunja damu katika mgonjwa wake, na hiyo ndio inasababisha tumpime na tujue kama ako na bilharzia.
Matibabu ya ugonjwa huu yanatolewa kwa mgonjwa kumeza tembe ya mara moja kulingana na kimo chake.
Uzuri wa matibabu ya haya magonjwa ni ya kwamba ni single dose treatment. Madawa yanapatikana, ni madawa sio ya gharama hata kwa mahospitali zetu. Ni a single dose treatment. For example, kama ni minyoo ni tembe moja tu ya mebendazole ya 500 milligrams, na binadamu akitafuna hiyo tembe basi anaangamiza wale minyoo wote. Kuna ile dawa nyingine ya kutibu bilharzia na tunaita praziquantel, na hiyo inapeanwa kulingana na urefu wa binadamu, na wale ambao wanapeana madawa wanajua kupima na kupeana madawa vipasavyo.
Zoezi la kusambaza dawa kwenye kaunti tatu za eneo la Ukambani linatarajiwa kuanzia tarehe 8 mwezi huu. Zoezi hilo likilenga pia kuelimisha wakazi kuhusiana na njia za kudhibiti ugonjwa huo.